Karibu Mtitu Media tuyaangaze yalojiri kimichezo. Ligi kuu ya NBC iliendelea siku ya jana kwa michezo miwili kupigwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya JKT Tanzania alishuka dimbani kucheza na Ken Gold, wakati majira ya saa 1 Azam FC walishuka dimbani kucheza na Namungo. Mchezo wa kwanza kati ya JKT na Ken Gold ulitamatika kwa sare ya 1-1. Kubwa kuliko kwenye huo mchezo ni penalti ya dakika 45 za kipindi cha kwanza ambayo ilitolewa ikitiwa alama kwamba mtu alichezewa nje ya 18 na mwamuzi kutenga tuta, wakajipatia goli JKT katika kipindi cha kwanza. Mchezo dakika ya 85 Ken Gold wakapata goli la kusawazisha likifungwa na Selemani Rashid Bwenzi. Stori kubwa ni katika usajili wa Selemani Rashid Bwenzi kwamba katika msimu huu ameonekana kuwa kinda upande wa Ken Gold wakati akiendelea kuinusuru. Ken Gold anaendelea kusalia nafasi yake ya mwisho ya msimamo akiwa na pointi 15 baada ya kushinda, baada ya kupata sare ameongeza pointi moja kwenye pointi 14 alizokuwa nazo akiwa amecheza mechi 22. Majira ya saa 1 Azam nao walishuka dimbani kucheza na Namungo ambako mchezo huu nao ulitamatika kwa sare. Namungo alitangulia kufunga goli dakika za mapema Masawe, baadaye nilisawazisha na Jibril Sila. Combination ya Faisal Salum Feitoto na Jibril Sila inaendelea kuwaweka watu juu, wakati Faisal Salum akifikisha pasi yake ya 12 assist msimu huu ya ligi kuu ya NBC, wakati Jibril Sila akifikisha goli lake la saba la msimu huu nyuma ya vinara wanaoongoza magoli. Kwingineko, ligi kuu ya NBC itaendelea siku ya leo kwa michezo miwili kupigwa. Mchezo wa kwanza utakuwa ni kati ya Tabora United dhidi ya Dodoma Jiji mida ya saa 8 mchana, na baadaye saa 10 dakika 15 Young Africans na wao watashuka dimbani kucheza na Pamba Jiji. Ikumbukwe siku ya jana mheshimiwa na mwenyekiti wa klabu ya Pamba Jiji Mheshimiwa Kotech alitoa milioni 10 kama hamasa kuelekea mchezo huo ili Pamba Jiji waweze kumfunga Young Africans. Kabla tujatamatisha hapa Mtitu Media, kunako maswali yanaendelea na maoni mbalimbali ya wadau, hususan katika penati ya jana iliyotokea katika mchezo wa Ken Gold na JKT Tanzania. Kumekuwa na comments mbalimbali wakisema kuwa kwamba kuna vitu vinaendelea hususan katika hizi mechi, hususan waamuzi wanatoa maamuzi yasiyo sahihi katika michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC. Wanasema wengine na wakitupia sana lawama kwamba wanazitupia sana lawama media kwamba media zinakuza sana sana matukio ya Simba na Yanga pekee. Mfano kama penati ya Simba aliopewa dhidi ya Namungo na red card aliopewa Simba na Namungo ilikuwa main story headline katika kila media zote, lakini penalty ya jana ya Ken Gold na JKT katika uwanja wa Isamuhyo haijapewa heshima na nini ya kiuchambuzi zaidi. Kama mimi nilokuwa natazama na wewe sasa, mdau wa Mtitu Media, utatudondoshea comment yako. Je, wewe ile penalty ulivyoiona alishika akiwa ndani ya box au alikuwa nje ya box? Kwa clear vision yangu ilikuwa nje ya box, lakini mwamuzi akatenga katikati. Sasa wewe kama mdau na familia wa Mtitu Media, dondosha comment yako. Je, wewe ile penalty ulionaje, na ni sahihi au sio sahihi? Na vipi unaushaurije uongozi wa bodi ya ligi uweze kusaidia katika hili swala linaloendelea hususan la waamuzi, wafanye nini, warekebishe kitu gani ili ligi yetu iwe bora zaidi. Kwingine kwa ni Young Africans na Pamba Jiji, mchezo huu utakaochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Jana Mheshimiwa Dr. Kotech aliwapa milioni 10 Pamba Jiji akikabidhiwa kapteni wa timu Yohana Amos. Je, kiufundi hizi pesa wanazopewa hususan hasa tumeangalia katika ligi, tumeangalia katika nini, Mama Samia Suluhu Hassan amekuja na kampeni yake bora ile ya kutoa kila goli la mama katika mashindano ya kimataifa. Ili goli au hizi pesa wanazopewa vilabu zinaendelea kutengeneza hamasa kwa wachezaji, lakini pengine kuna aidha inawezekana ni hamasa, lakini pengine inaweza ikawa sio nzuri zaidi. Kwa sababu gani? Mchezaji anaweza akacheza akiwa na critical kichwani mwake kwamba akiwaza kwamba nikishinda kuna milioni 10, je, nikishinda labda tumeshapewa milioni 10, itakuwaje tukishindwa? Kwa hiyo hatocheza kwenye ile confidence press yake, mimi kama mimi nachezaje ili sasa nitengeneze timu yangu kuweza kupata matokeo. Mwisho wa siku na mchezaji anajikuta anacheza kinyume na credit, labda kiwango chake kwenye nafasi yake, anajikuta anacheza sasa zaidi sana, anafikiria pesa, afikirii matokeo zaidi, wakati Pamba Jiji anahitaji kupata matokeo ili aweze kusogea katika nafasi aliyopo ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wewe kama familia ya Mtitu Media sasa dondosha komenti yako kunako swala hili la Pamba Jiji kupewa hizo milioni 10 kabla ya mchezo wa leo ambao utachezwa mida ya saa 10 dakika 15. Wewe umelionaje kitaalamu, ni sahihi au sio sahihi? Dondosha komenti yako, tutaisoma next clip. Thank you, na huu ni Hassan Sadam.